Hakikisha ya kwamba haudisconnect na mtu aliyebeba baraka zako. Hakikisha, hakikisha. Labani hakudisconnect, lakini ndugu zake Yusufu walidisconnect na mtu wa Jerusalem. Walikudisconnect, wakamuuza ndugu yao, wakamuuza, lakini walikwenda kumtafuta wakiwa wana njaa. Hakikisha haudisconnect. I connect to collect. Don't disconnect anybody. Mtu ambaye unamuona amebeba baraka zako, jiunganishe naye hata kwa namna yoyote ile inavyowezekana. Lakini pia Potifa alidisconnect na Yusufu, mke wake alisababisha disconnection. Yusufu alipokuwa nyumbani kwa Potifa, vitu vingi viliongezeka. Lakini ghafla Yusufu alipoondoka, alienda kwenye ufilisi. Na kile ninachokijua ni kwamba mke wake alisababisha disconnection. Wakati mwingine nataka niwaambie wale watu ambao mko kwenye familia, uangalie sana kwenye familia yako. Inawezekana akawa mume au akawa mke au akawa mtoto mwenye tabia ya kuropoka ropoka. Tena wengine hapa mna makampuni ambaye anahitaji watu wenye uwezo wa kufanya kazi. Lakini mke wako anakuambia amenisarau, amenisarau. Ukikuta na mume wako, nimepita ofisini kwako bwana, ofisi yako ile pale, nimepita kwenye kampuni yako, nimekutana na yule kijana fulani pale. Huyo ndio champion, ndiye anafanya kazi, ndiye anazalisha. Unakuta saa nyingine umeolewa. Najua pia wanaume jamani, Biblia inasema apataye mke mwema au apataye mume mwema apata kitu cha thamani. Apataye, kuna waliopata na wengine hawakupata. Ni apataye. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kukuta kwamba mwanaume mwenyewe hana contribution, ni mume tu. Oh, Waswahili wanasema mwanaume suruali, yaani ni mume tu jina, na umetimiza lile andiko kwamba nitaitwa kwa jina lako. Lakini unajikuta kwamba hazalishi, na kuna mtu ambaye anazalisha kwenye organization. Amepita tu hapo hakumsalimia au hakumchangamkia. Pengine alikuwa na email za kujibu pale ofisini. Ana mambo mengi, anataka aache vyote aende akampokee kama sijui nini. My God, my Lord. Mambo mengine lazima uelewe kwamba unaweza ukawa na partner, mwanafamilia ambaye kazi yake ni kudisconnect na balaa kabisa. Hapa nataka kumalizia. Kuna watu ambao mmeoa au mmeolewa, waume zenu, wake zenu, kazi yao kuanzia asubuhi mpaka jioni anawaza how to disconnect. Akutenganishe na mama yako, akutenganishe na baba yako, akutenganishe na bosi wako. Yani how to disconnect. Na mke wa Potifa alifanikiwa kufanya disconnection ya blessing. Maana Biblia inasema nyumba ya Potifa ikabarikiwa kwa sababu ya Yusufu. Alipofanya disconnection, bahati nzuri sana Yusufu alienda gerezani, lakini baadaye alifikia kwenye malengo yake. Kuna watu ambao ni wa muhimu kwenye maisha ya kwako.